Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea mwaka mpya ambao tukijaliwa tunaukamata usiku wa kuamkia 2020. Jeshi la Polisi Kanda Maalum, kwanza naanza kwa kuwashukuru wananchi wote wakazi wa Dar es Salaam, lakini wadau wote ambao tumeendelea kushirikiana nao katika kipindi ambacho kinaishia leo cha mwaka 2019. Niwashukuru sana nanyi wanahabari kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana tangu mwanzo wa mwaka, na Mungu amejalia kwamba leo tumefika siku ya kuhitimisha mwaka na tukijaliwa kukamata mwaka mpya wa 2020. Kiujumla, hali ya usalama hapa jijini inaendelea kuimarika kwa kipindi chote cha kuanzia Januari hadi Disemba kama nilivyosema, na kutokana na ushirikiano uliopo wa wadau mbalimbali ambao tunaendelea kufanya nao kazi, kuanzia kamati za ulinzi na usalama ya mkoa, lakini kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kamati za ulinzi na usalama za kata na mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla, ushirikiano ambao wanaendelea kutupa ndio umepelekea hata leo kusimama hapa nikiwa kifua mbele nikielezea kwamba hali ya jiji iko salama na matukio ya uhalifu yanaendelea kupungua siku hadi siku. Ushirikiano huu ambao nimepewa mwaka 2019 unaoishia leo, niwaombe Watanzania wote wanaoishi jiji la Dar es Salaam waendelee kutupa support, waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, waendelee pia kushirikiana na jeshi la polisi. Wapo wamiliki wa makampuni binafsi ambao tulishirikiana nao vizuri wakati wa Christmas, lakini leo pia wametoa magari, wametoa askari, lakini wametoa pia mafuta. Lakini niwashukuru sana wakurugenzi wa manispaa zote tatu kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na makamanda wa polisi wa mikoa ya Temeke, Kinondoni na Ilala katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jeshi la Polisi Kanda linawahakikishia wananchi wote wanaoishi Dar es Salaam kwamba kama tulivyovusha sikukuu za Christmas na Boxing Day, tunawahakikishia pia kwamba tumeimarisha ulinzi maeneo yote ya ibada ambazo zitakuwa na ni za mkesha kuelekea mwaka mpya. Leo kuna tamasha kubwa pale Uwanja wa Taifa, lakini hapo makanisa yametoa taarifa kuwepo kwa ibada za mkesha. Tumehakikisha kupanga askari maeneo hayo, na nilielekeza kwamba wakifika kule wafike mapema ili waonane na kamati za ulinzi na usalama za makanisa husika kwa ajili ya kuweka mpango kazi wa pamoja kuhakikisha kwamba waumini wanakwenda kusali mkesha huo, kufurahia kukamata mwaka wakiwa salama, lakini pia warudi majumbani wakiwa salama. Napenda pia uandishi kuwafahamisha kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum linaendelea kusisitiza marufuku ambayo tuliitoa juu ya ufyatuaji wa fataki kwa watu wote ambao watakuwa hawajapata kibali cha Afande Inspector General wa Polisi. Kibali kinatolewa na Afande Simon Nyakorosiro, Afande Inspector General wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo aliyepata kibali hicho ruksa, tutamlinda kuhakikisha kwamba anatekeleza masharti yaliyoko kwenye vibali vile. Vibali vile vina masharti, vinatoa muda wa kufyatua fataki usiku, lakini pia fataki ambazo zinakuwa na sifa kama mabomu ya kuleta taharuki, maelekezo yametolewa kwamba ziepukwe hizo, hata kwa wenye vibali. Ni wale tu wenye vibali, lakini wafuate maelekezo yatakayotolewa na Jeshi la Polisi Kanda.
Jeshi la Polisi Kanda ulinzi katika maeneo yote kama nilivyosema, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia baada ya kupokea mwaka, wapenzi wa michezo wa mpira wa miguu wanasubiri kwa hamu pambano kati ya Simba Sports Club na Young African ambayo inakusudiwa kuwa tarehe 4 mwezi Januari. Jeshi la Polisi Kanda limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi hiyo ambayo kwa kweli inakuwa na mvuto mkubwa, inakuwa na washabiki wengi, tumejipanga kuhakikisha kwamba mechi hiyo itakwenda vizuri na mshindi atapatikana si kwa maarifa maarifa, ujanja ujanja, atapatikana kwa tafsiri ya dakika 90 pale uwanjani. Sisi tutatengeneza mazingira rafiki na salama ili aliyejiandaa vizuri ndiye aweze kushinda. Lakini matokeo yoyote ambayo yatatoka kulingana na maelekezo ya wasimamizi wa mechi, basi tunaendelea kusema yaheshimiwe. Hulka zile ambazo zimekuwa zinajitokeza huko nyuma, kuingia na mawe, kuingia na maji, sijui kwa ajili ya kurusha, kufanya nini, au kung'oa viti, kuleta fujo kwenye mageti, ninasema hiyo ni marufuku na tutasimamia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo niwatake wapenzi wa timu zote mbili hizo, lakini Watanzania wote ambao ni washabiki wa mpira wa miguu, niwakaribishe kushiriki. Amani ni tele, lakini salama. Mwisho kabisa, kwa niaba lakini ya Temeke, Kinondoni na Ilala, ombe wa Tanzania wote wanaoishi Dar es Salaam, sherehe yoyote ni lazima iwe ya kiasi. Sherehe inayopitiliza ikaanza kugusa sheria za nchi, huo ni uhalifu mwingine. Nianze kwanza kwa hilo ulilolisema kwamba tunaruhusu mikusanyiko kwa nia ya kufanya sherehe, lakini haturuhusu mikusanyiko yoyote ambayo itakuwa na viashiria vya uhalifu. Tumejipanga vizuri katika hilo. Tunao askari wa doria za miguu, lakini tunao askari watakaotumia pikipiki, magari, lakini pia tuna umbwa na farasi, na pia Afande Inspector General amenipatia helicopter. Tutapita kuzunguka maeneo yote tukiwasiliana na maOCD wa maeneo husika ili kuendelea kufuatilia namna ulinzi unavyokwenda. Kwa hiyo kifupi tu niseme hatutaruhusu mikusanyiko yoyote ambayo ni ya kutenda uhalifu. Na wale wanaopiga miziki na hasa kwenye makazi ni uhalifu mwingine huo, wanasababisha usumbufu kwa majirani bila sababu. Niwaombe wote watakaotaka kupiga miziki basi wawe kwenye kumbi za starehe, ambako mtu anachagua kwamba mimi nataka sasa kwenda kusikiliza kelele ya mziki, ndo starehe yake, lakini asisababishiwe kelele ambazo hajazipanga. Kwa hiyo ninawaomba zile kumbi ambazo zitakuwa zimepanga kufanya sherehe hizo za mkesha na sikukuu yenyewe ya mwaka mpya, tutaendelea kutoa ulinzi. Lakini kama tulivyokwisha sema huko nyuma, disco toto ni marufuku, hatujapata maombi hayo. Kwa hiyo hatukusudii kabisa kuona watoto wamekusanywa mahali alafu wakaachwa huko bila uangalizi wa karibu. Na wazazi niendelee kuwaomba washerekee kupokea mwaka na familia zao, wasiwaache watoto wakazagaa barabarani bila kuwa na waangalizi wa karibu. Sikukuu hiyo inahusisha watu wote wa imani mbalimbali, wote wanasherekea kukamata mwaka. Kwa hiyo watoto wakiachwa wenyewe ni hatari kwa usalama wao na hasa barabarani. Trafiki watakuwepo, polisi tutakuwepo, lakini pia wazazi, kila mmoja atimize jukumu lake la kuhakikisha kwamba anailinda familia yake. Na wale wanaokwenda makanisani pia waache ulinzi nyumbani, umekaa vizuri, usiache bila mlinzi, utakuja kukuta milango imeshaondoka kule, alafu inakuwa tabu, unakamata mwaka na tabu.
Mimi nitaendelea kutoa ulinzi wa jumla na wewe jilinde mwenyewe kwenye mlango wako. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.